Kwenye mkutano uliojawa na hamaki katika afisi ya naibu county commissioner wa Magarini, viongozi hao walilishurutisha shirika la ADC kusimamisha shughuli ya usorovea ambayo imesababisha mkwaruzano kati ya masorovea na wakazi wa lokesheni za Bungale, Chamari na Adu. Naibu Kamishna John Thiong'o, mbunge wa Magarini Harrison Kombe waliwasilisha barua kwa usimamizi wa shirika la ADC ya kutaka kusimamishwa kwa shughuli hiyo mara moja.
Huo ndio ulikuwa mpaka wa jadi, na alipoondoka mzungu ndipo ADC wakachukua, lakini sasa wanataka kuweka mipaka yao mingine mbali na ule tunaojua.
Mamia ya wakazi walikusanyika nje ya afisi hiyo wakitaka kusitishwa kwa shughuli hiyo, wakisema bodi ya usimamizi wa ADC inahitilafiana na mipaka ya zamani na kupenyeza hadi kwenye mashamba ya watu binafsi.
Turudi kwa serikali. Tulipochagua serikali ya hasela, sisi ni watu ambao tuna hustle na tuna shida, na hustle zetu ni kwamba hata ingine ni mashamba hizo ambao tuko nazo mahali ile, na serikali ya Ruto imesema ya kwamba kuwe na pesa mfukoni. Pesa mfukoni hizi zitatoka wapi ikiwa tunanyang'anywa hiyo mashamba? Na ni watu ambao ni magwenyenye.
John Pekeshe kutoka lokesheni ya Bungale alishangaa jinsi shirika hilo linataka kunyakua ekari kadhaa za mashamba ya wananchi huku tayari likimiliki maelfu ya ekari zingine. Maoni yake yaliungwa mkono na mkazi wa Chamari Abadi Baguyo, huku akitoa wito kwa spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kuingilia kati.
Huko huko Chakama pia kuna sehemu za Bombi ambazo pia wameingia ndani, si zao kulingana na hiyo mipaka ya zamani ya kisiki cha mzungu. Na sasa wameendelea hivyo, wameingia ndani Bungale, Kisiki, Chamari, ndivyo wanaenda mpaka Tana River mwisho kule.
Mwanaharakati Maris Mangi alidai shirika hilo linatumiwa na watu maarufu kunyakua mashamba ya watu. Naye mwakilishi wa zamani wa wadi ya Marafa Renson Kambi alitahadharisha shirika hilo kwa kutumia jina la Rais William Ruto kunyakua mashamba ya watu binafsi.
Na haya yote ambayo wanayafanya wanakubali kabisa, hawakuhusisha ofisi zetu za local leaders. Mbunge wetu hawakumhusisha, DCC hawakumhusisha. Na sisi hatutakubali. Tunasema barua walioipata wastopishe mpaka tupate nini? Suluhu.
Naibu County Commissioner Peter Thiong'o alitoa wito kwa wananchi wadumishe amani huku swala hilo likitafutiwa suluhu.
Kazi inaenda kusimama sasa mpaka kutakapokuwa na mazungumzo na jamii, tuafikiane ama tukose kuafikiana, na suluhisho la amani likaweze kupatikana.
Faith Ndeto, Undugu TV.